إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema nyingi anazotuneemesha. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna Allaha laghafurur rahim. Neema za Allah ni nyingi, mkijaribu kuzihisabu neema za Allah hamwezi mkazidhibiti. Lakini katika neema kubwa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha ni neema mbili alizozitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara aliposema, wadhkuru ni'matallahi alaykum wama anzala alaykum minal kitabi wal hikma ya'idhukum bihi wattaqullaha inna Allaha bikulli shay'in alim. Kumbukeni neema za Allah alizowaneemesha, lakini pia wama anzala alaykum minal kitabi wal hikma, na alivyokuteremshieni katika kitabu na hikma. Allah subhanahu wa ta'ala anakupeni mauidha, na mcheni Allah. Allah subhanahu wa ta'ala, najueni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anajua kila jambo. Wattaqullah wa'lamu anna Allaha bikulli shay'in alim. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii ametaja neema mbili kubwa. Neema ya kwanza aliyoitaja ni neema ya Qur'an, wama anzala alaykum minal kitabi wal hikma. Neema ya kwanza katika aya hii ni neema ya Qur'an. La yakhfa alaykum anna al-Qur'ana ni'matun baqiya. Al-Qur'an huwa al-hujjatu al-baligha. Al-Qur'an nurun, Al-Qur'an huda. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, imekujieni kutoka kwa Allah nur na kitabu chenye kubainisha kila kitu. Yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subula salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi'idhnihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Imekujieni kutoka kwa Allah nur na kitabu chenye kubainisha kila kitu. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subula salam. Allah subhanahu wa ta'ala anamuongoza kwa kitabu hicho mwenye kutaka radhi zake, anamuongoza njia za amani.
Wayukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, Allah anawatoa watu katika giza kuwapeleka katika mwangaza biidhni, kwa amri yake. Wayahdihim ila siratin mustaqim, na anawaongoza kwenye njia iliyo sawasawa. Pia yakulu Allah subhanahu wa ta'ala, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. Hakika hii Qur'an inaongoza kwenye dini iliyo sawasawa. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minin alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran kabira. Qur'ani inawabashiria wale waumini waliofanya amali njema kwamba wana malipo makubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pia wale ambao hawaamini akhira, Allah anasema tumewaandalia adhabu kali yenye kuumiza. Kwa hiyo neema ya kwanza aliyoitaja katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala ni neema ya Qur'an. Ndugu zangu Waislamu, Qur'ani ni maneno ya Allah, hayakuumbwa. Hii ni aqida ya ahli sunnati wal jamaa kwamba Qur'an, al-Qur'anu kalamu Allahi ghairu makhluq. Qur'ani ni maneno ya Allah, hayakuumbwa. Hii ndiyo itikadi sahihi ya ahli sunna wal jamaa, kinyume cha itikadi ya Mu'tazila na wengineo kina al-Ibadhia. Maibadhi wana itikadi hiyo ya Mu'tazila, pia wana itikadi ya kikhawarij hawa maibadhi. Ndugu zangu Waislamu, aqida sahiha ndiyo muhimu kwa kila Muislamu, sababu aqida sahiha ndiyo msingi wa dini ya Kiislamu. Haijalishi mtu kuwa na msikiti mzuri, msikiti mkubwa, lakini akida yako ni mbaya, akida yako ni chafu, akida yako iko kinyume cha Ahlisunna wal Jamaa. Uzuri wa msikiti na ukubwa wa msikiti hauna maana yoyote kama akida yako ni chafu. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi kukihifadhi kitabu chake hiki Qur'an. Ameahidi kukilinda kitabu chake hiki Qur'an, hakiwezi kikabadilishwa na yoyote katika viumbe vyake Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan Allah subhanahu wa ta'ala amekihifadhi kitabu hiki na kubadilishwa na kuzidishwa na kupunguzwa. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafidhun, sisi tumeiteremsha Qur'an na sisi tutaihifadhi Qur'an. Kwa hiyo mahma hawala a'da'u lislam, vyovyote watakavyojaribu maadui wa Waislamu kujaribu kupunguza au kuzidisha au kubadilisha katika kitabu cha Allah hawataweza kabisa. Ndugu zangu Waislamu, makafiri hawa wa asili yetu, maadui wa Uislamu, walijaribu kubadilisha Qur'ani lafzi moja, kalima moja, walijaribu kuliondoa katika Qur'ani. Wakachapisha kopi nyingi za Al-Mushafu Sharif, wakaondoa neno moja tu katika misahafu hiyo walioitoa kopi nyingi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, kwa vile ameahidi kukilinda kitabu chake, qayyadha alulama alquffadh, wakajua kwamba kuna kalima moja wameliondoa maadui hawa. Maadui hawa waliondoa katika aya ya 85 ya Ali Imran, Allah aliposema waman yabtaghi ghayra alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin, anayetaka dini nyingine isiyokuwa ya Uislamu, dini hiyo haitakubaliwa na mtu huyo atakuwa katika wenye kupata hasara. Wakaondoa kalima moja katika aya hii ghair, wakaondoa neno ghair, ikabakia waman yabtaghi alislama dinan falan yuqbala minhu, anayetaka Uislamu kuwa ndio dini haitakubaliwa dini hiyo ya Uislamu.
Angalia maadui wa Uislamu jinsi walivyo na kaid na vitimbi vya kuuharibu Uislamu. Yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nuri. Maulama al-huffadh wakasoma kuanzia alif ila ya, wakajua kwamba kalima moja wameliondoa kalima la ghair, misahafu ile yote ikachukuliwa na ikahifadhiwa, haikusambazwa. Maadui wa Uislamu, inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafidhun. Ndugu zangu Waislamu, Qur'ani itabaki hivi hivi kama ilivyoteremshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia Jibril kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, itabaki hivi hivi ila yaumil qiyama, kwa sura zake na aya zake na kalimati zake na harakati zake. Hakuna kiumbe yoyote atakayeweza kuthubutu kuipunguza au kuzidisha au kubadilisha maneno haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neema ya pili aliyoitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii, wadhkuru ni'matallahi alaykum wama anzala alaykum minal kitabi wal hikma. Neema ya pili ni alhikma, walmuradu bilhikma as-sunnatu an-nabawiyya, sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndugu zangu Waislamu, sunna imekuja kwa lafzi la hikma katika Qur'an kwa aya nyingi. Imekuja sunna kwa lafzi la hikma katika suratul Ahzab. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul wadhkurna ma yutla alayk wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira. Min ayati llah wal hikma, almuradu bil hikma as-sunnatu an-nabawiyya. Pia katika suratul Baqara imekuja lafzi la hikma kwa maana ya sunna an-nabawiyya, sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo neema ya pili katika neema alizozitaja Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii ya suratul Baqara ni sunnatun nabawiyya. Al-Imam Shafi'i Al-Muttalibi rahimahullah yaqul وقد ذكر الله منته على خلقه بتعليمهم الكتاب والحكمة فلم يجز والله أعلم أن يقالها هنا الحكمة إلا سنة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أسمع الله سبحانه وتعالى ametaja neema zake kwa viumbe vyake kwa kuwafundisha Qur'an na hikma. Haijuzu kusema katika neno hili la hikma hapa isipokuwa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo muradi wa hikma. Waqad dhakara Allahu minnatahu ala khalqihi bita'limihim alkitaba wal hikma falam yajuz wallahu a'lam an yuqalaha huna alhikma illa sunnata rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wallahu alhamdulillahi rabbil alamin وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السنة ما أضيف إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم من قول أو فعل أو تقرير أو وصف خلقي أو خلقي. سنة kwa taarifu ya ulama alhadith ni iliyonasibishiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, iwe ni maneno yake au vitendo vyake au uthibitisho wake au sifa ya umbo lake au tabia zake. Hii ndiyo sunna inda almuhaddithin. Na ndugu zangu Waislamu, ni makosa kufasiri neno sunna kwamba ni jambo ambalo ukilifanya unapata thawabu na ukiliwacha hupati madhambi. Ni sunna maelezo hayo na taarifu hiyo kwamba as-sunna bimaana almustahab, ukifanya unapata thawabu, ukiwacha hupati madhambi. Walhaqu was-sawab an yuqal As-sunnatu tashmalu al-amra wan-nahy, sunna inakusanya maamrisho ya Mtume sallam na pia makatazo yake. Idhan kuna sunna za lazima ambazo ukizifanya unapata thawabu, ukiwacha unapata madhambi. Na kuna sunna tarkia, sunna ya kuacha ambapo ukifanya unapata madhambi. Na kuna sunna hiyo ya mustahabu ambapo ukifanya unapata thawabu na ukiwacha hupati madhambi. Kwa hiyo kuna sunnatun wajiba, kuna sunna za lazima ambazo ukifanya unapata thawabu, ukiwacha unapata madhambi. Ziko nyingi, lakini minha i'fa'ul lihya, kufuga ndevu ni katika sunna alwajiba, sunna za lazima, ambapo ukiweka ndevu nyingi unapata thawabu, ukifuta ndevu na ukunyoa ndevu unapata madhambi. Hii ni moja katika sunna hizo za wajibu. Kwa hiyo ni makosa kufasiri sunna kwamba eti sunna ukifanya unapata thawabu, ukiwacha hupati madhambi. Sio hivyo, sio taarifa inda ahli alhadith. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala amezifanya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ni msingi wa sheria ya Uislamu. As-sunna an-nabawiyya ndiyo msingi wa pili baada ya kitabu cha Allah Qur'an. Baada ya kitabu cha Allah Qur'an ni sunna za Mtume sallam katika sheria hii ya Uislamu. Kwa hiyo sunna ni wahi, kama ilivyo Qur'ani ni wahi, kadhalika sunnatu nabawiyya wahyun min Allah, ni wahi unatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kuna baadhi ya Waislamu unapomtajia hoja kutoka katika sunna nabawiyya sahiha, anakwambia nataka Qur'an, wanatosheka na Qur'an kwa madai yao. Kwa madai yao wao ni Qur'aniyun, hawataki sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sijui wanasali vipi, sijui swala zao ziko vipi, kwa sababu katika Qur'an hakuna nguzo za swala 14. Katika Qur'an hakuna tashahud, hakuna tashahudi ya kwanza wala ya pili. Wanasali vipi swala zao hawa sala tano? Ikiwa wanataka Qur'ani peke yao, swala zao ziko vipi hawa? Sababu tashahudi zote ziko katika sunna an-nabawiyya sahiha. Nguzo za sala zimetajwa katika sunna, wajibati za sala zimetajwa katika sunna. Kwa hiyo sio wa kweli wanaosema kwamba wao ni Qur'aniyun, hawana ukweli wowote, sababu Qur'ani inahimiza Waislamu wafuate sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, alilokuleteeni Mtume lichukueni mlifanye, alilokukatazeni nalo liwacheni. Aya inaamrisha asikilize na kufuata sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ni waongo wanaodai kwamba wao ni Qur'aniyun, hawataki hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alilielezea jambo hili kwamba kutakuja watu katika umati wake watapinga hadithi zake na sunna zake. Fi Sunan at-Tirmidhi an Abi Rafi' radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala ala inni utitu al-kitaba wa mithlahu ma'ahu, fahamuni mimi nimepewa kitabu na mfano wa kitabu pamoja nayo. Ma huwa mithlu al-kitab? As-sunna. Inni utitu al-kitaba wa mithlahu ma'ahu, mimi nimepewa Qur'ani na mfano wa Qur'ani pamoja na Qur'ani ni sunna. Thumma qala ala yushiku rajulun shab'anu ala arikatihi yaqul alaykum bihadha al-Qur'an fama wajadtum fihi min halalin faahilluhu wama wajadtum fihi min haramin faharrimuhu wa innama harrama rasulullah kama harrama Allah. Tumenasema fahamuni, atakurubia mtu mwenye kushiba amekaa juu ya kochi lake na kitanda chake, Anasema jilazimisheni na hii Qur'ani peke yake, alaikum bihadha alquran, mnalopata katika Qur'ani la halal lihalalisheni, mnalopata la haramu katika Qur'ani liharamisheni. Tumesema wa innama harrama rasulullah kama harrama Allah, aliloliharamisha mtume ni kama ameharamisha Allah. Man yuti'i rasul faqad ataa Allah wa man tawalla fama arsalnaka alayhim hafidha. Mwenye kumtii mtume ndio amemtii Allah. Kwa hiyo wanaosema kwamba wao wanatosheka na Qur'ani ni waongo, bado hawajaikubali Qur'an. Wacha sunna, wao bado hawajaikubali Qur'an, sababu Qur'ani inaamrisha ta'atu rasuli sallallahu alaihi wasallam na kuchukua sunna za mtume sallam. Qur'ani ndivyo inavyoamrisha. Kwa hiyo kukataa sunna za mtume ni dhalal, kukataa sunna za mtume ni halak. Ayubu Sakhtiyani rahimahullah يقول: إذا حدثت الرجل بالسنة فقال دعني من هذا وحدثنا من القرآن فاعلم أنه ضال مضل. Mtu ukimpa hadithi akikwambia hatutaki hadithi, tunataka utuzungumzie Qur'an, jua kwamba huu ni dhal mudhil, amepotea na anapoteza watu. Fa inna ar-rasula sallallahu alaihi wasallam shar'a ahkaman wa harrama umuran lam tudhkar fil Qur'an. Mtume ameweka hukumu akaharimisha mambo mengi ambayo hayakutajwa katika Qur'an. Idhan lazima kila Muislamu aitakidi na aamini kwamba Qur'ani na Sunna yote ni wahi min Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume hatamki kutokana na hawa za nafsi yake, isipokuwa ni wahi aliyofunuliwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan as-sunnatu wahyun kama Qur'an, sunna ni wahi kama Qur'an. نسأل المولى سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا اللهم من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.